Mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake katika eneo la Kware akamatwa. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media, kumbuka kusubscribe. Polisi walitangaza mnamo Jumatatu kuwa walikuwa wamefanya uchunguzi kuhusu mauaji ya baadhi ya watu ambao miili yao ilikuwa imetolewa kutoka eneo la kutupa taka katika eneo la Kware, mtaa wa mabanda wa Mukuru hapa jijini Nairobi. Mkurugenzi wa upelelezi na jinai Mohamed Amin mnamo Jumatatu Julai 15 asubuhi ameratibiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari kuhusu matukio ya hivi punde katika matukio hayo. Mshukiwa alikamatwa siku ya Jumatatu asubuhi katika eneo la Kayole alikokuwa amejificha, maafisa walisema. Inaripotiwa kwamba anakaa takriban mita 500 kutoka eneo la taka la Kware ambapo takriban miili 10 ya wanawake iliyoharibiwa vibaya ilipatikana katika operesheni. Kulingana na polisi, mshukiwa alikiri mauaji hayo ya mfululizo. Afisa mmoja alimtaja kama Punguani na alifukuzwa hadi kwenye nyumba moja mtaa wa Kayole ambapo maafisa walisema alikuwa akijaribu tena kumrubuni mwathiriwa. Vyanzo vya habari vilisema uvamizi wa nyumba ya mshukiwa ulisababisha kupatikana kwa simu 10, vitambulisho 7, sim card 10, panga, glovu na magunia kadhaa sawa na yale yaliyokutwa na miili kwenye eneo la taka na kamba. Tunaamini tuna mshukiwa mkuu na mkuu wa mauaji ya watu ambao miili yao imepatikana imetupwa katika eneo la Kware, alisema afisa mmoja anayefahamu swala hilo. Maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya DCI katika operesheni hiyo pia walifuatilia pesa zilizotolewa kutoka kwa waathiriwa wa hivi punde wa mauaji hayo. Polisi walitaja matukio hayo kuwa mafanikio katika uchunguzi ambao ulitishia serikali huku kukiwa na madai ya mauaji ya kiholela. Simu ya rununu ya mmoja wa waathiriwa aliyetambuliwa kufikia sasa Josephine Owino ilipatikana kutoka kwa mshukiwa aliyekuwa kizuizini. Hadi sasa wanawake wawili akiwemo Josephine wametambuliwa. Josephine alitoweka mnamo Juni tarehe 26 huku mwathiriwa wa pili alitoweka mnamo Juni tarehe 28. Dadake Josephine alisema alipokea simu kutoka kwa mwanaume ambaye alimwambia alikuwa na mwathiriwa. Hakurudi nyumbani, mwili wake ulipatikana ukiwa umeingizwa kwenye gunia kwenye eneo la kutupa taka. Mchakato wa kuwatambua waathiriwa wengine bado unaendelea. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media.